Hii ndiyo Mwanza Tanzania, Mwanza yenye mwonekano mpya na wa kisasa zaidi. Mwonekano wa Mwanza leo hii ni maana ya nguvu na harakati za serikali kuhakikisha inaleta maendeleo nchini Tanzania. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Karibu katika kipindi cha Sisi ni Wazalendo, dakika 30 nyingine za kukujuza kwa kina mambo ambayo yameendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, pamoja na kuniona katika utekelezaji wa miradi kadhaa, lakini leo ninakupeleka kwenye kitako na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi. Nini maana ya kitako hicho? Tunakwenda kuzungumzia mgonjwa wa Ebola. Tumesikia hivi juzi umetangazwa nchi ya jirani nchini Uganda, mlipuko huu ambao umeikabili nchi ya Uganda. Sasa tunakwenda kwenye kitako kutafakari namna gani Tanzania tumejidhatiti kufuatia mlipuko huo. Mimi naitwa Sudi Shabani, nyuma ya kamera yuko Jamal Jafar.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Karibu sana Profesa.
Asante sana.
Naam, Profesa, kwanza tukukaribishe katika kipindi cha Sisi ni Wazalendo leo hii.
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii.
Naam, Profesa, tumeshuhudia Uganda imetangaza kupata mlipuko ugonjwa wa Ebola. Ambapo mpaka sasa tunaambiwa kesi zimeendelea kuibuka huko. Watanzania wangependa kufahamu tumejipangaje kufuatia mlipuko huu?
Ya, sisi kama serikali kupitia wizara yetu ya afya kuna mambo mengi ambayo tumeshajipanga tangia ugonjwa huu ulipotangazwa kutokea nchini Uganda, ambapo serikali ya Uganda ilinukuliwa ikitangaza kesi ya kwanza tarehe 20 mwezi huu wa 9 mwaka 2022.
Naam. Naam.
So baada tu ya hilo tangazo, sisi kama wizara tulichukulia kwa uzito mkubwa, na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kutoa taarifa kwa umma. Kama unakumbuka, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya nchini kwetu Tanzania, alitoa tamko la kwanza la kuwaambia wananchi kwamba kuna janga ambalo limetokea kwa majirani zetu Uganda, na hilo janga ilikuwa ni ugonjwa wa Ebola baada ya kuwa wao wametangaza kesi ya kwanza.
Naam.
Sasa kwa sababu ni majirani zetu na tuna mwingiliano mkubwa, taarifa hili ilikuwa ya kutahadharisha, kuwatahadharisha wananchi na kuwapa uelewa wa hili tatizo.
Naam.
Kwa hiyo tuizungumzia kwamba hili janga limeshatokea kwa jirani na sisi lazima tuchukue tahadhari.
Naam.
Ugonjwa huu wa Ebola sio mara ya kwanza kutokea katika nchi za Afrika. Kwa mara ya kwanza kabisa ulitokea mwaka 1976.
Naam.
Na ulitokea kwa wakati mmoja katika nchi mbili, ya Guinea pamoja na DRC kwa maana ya Kongo, na ulisumbua sana.
Naam. Naam.
Baadaye ikaja tena mwaka 2014 ilisumbua sana nchi za Afrika Magharibi, sasa Guinea, Liberia na Sierra Leone, na ilichukua muda mrefu na ikaua wananchi wengi.
Naam.
Kwa sababu Ebola ambaye huyu amegawanyika katika aina sita. Hii Ebola virus huyu wa Ebola. Kuna Ebola ile ambayo imepewa jina kwa jina la Zaire, na kuna Ebola nyingine ambayo imepewa jina kwa jina la Sudani ambayo inaitwa Sudan Ebola virus. Alafu kuna Zaire na kuna zingine, jumla ziko sita. Sasa hii Zaire ndio imekuwa ikisumbua sana, na mpaka mwaka huu ilikuwa imeshatokea outbreak za kufikia 14, yani imeshashambulia mara 14 tangia mwaka 1976.
Mara 14. Naam.
Na katika miaka yote hiyo kwa kweli sisi Tanzania tuliweza kudhibiti isije kuingia huko.
Sawa sawa.
Sasa imetokea pia kwa majirani zetu hapa. Sisi kama serikali kitu cha kwanza ilikuwa ni kuwapa awareness wananchi watambue kwamba kuna tatizo na tunatakiwa kulikabili. Lakini sio kuwapa hofu wananchi, ilikuwa ni kuambia tu ukweli kwamba tunatoa taarifa kuna hiki, sasa tujipange twende kuikabili hili tatizo sasa hivi.
Naam.
Sasa tumejipangaje? Swali lako la msingi. Pamoja na kutoa tamko ambalo Mheshimiwa Waziri ameshalitoa, kitu cha pili ilikuwa ni kuactivate, yani kusisimua ile kamati yetu ya kitaifa ambayo inadili na majanga.
Naam.
Huwa tuna kamati ya kitaifa kule juu ya wataalamu ambao huwa wana activate mifumo ya kurespond, yani kukabiliana na kujiandaa kukabiliana na milipuko mbalimbali hasa ya magonjwa kama haya, Ebola, COVID na mengine. Kwa hiyo na hii inakuwa chini ya katibu mkuu, lakini amekasimisha kwa mganga mkuu wa serikali. Kwa hiyo mganga mkuu wa serikali amekuwa akifanya vikao tangia hiyo tarehe 21 mpaka sasa hivi wanakutana kila siku, na wenyewe wakaactivate mikoa Kwa hiyo mikoa yote ya Tanzania sasa hivi iko katika hali ya utayari.
Naam.
Hasa tumeweka nguvu katika mikoa ya kanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Kagera. Lakini wananchi hawana haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu tumekuwa na historia ya kukabili huu ugonjwa.
Okay.
Sasa tulichokiona katika tathmini tu ambayo tumefanya mpaka tarehe 26 ni kwamba nchi iko katika utayari mkubwa wa kurespondi na hili swala, na tumejiandaa kwa maana ya kwamba timu ziko tayari za kwenda kurespondi, wataalamu wapo, wameshafunzwa mafunzo ya kukabiliana na Ebola, kwa sababu miaka ya nyuma ilitokea pia Kongo tuka activate system.
Naam. Na Ebola.
Kwa hiyo wataalamu wapo. Tulikuwa ni kwanza swala la kuwabrush, ilikuwa na umekuwa kiendelea kufanya monitoring and surveillance, ufuatiliaji. Lakini la pili, vifaa vipo kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo watumishi wanahitaji yale magauni yale, ndani huu unaona kwenye TV na redio yapo tayari na tumeshagawanya kwenye mikoa mbalimbali, yapo tayari.
Naam.
Lakini vile kuna dawa za kusapoti hawa wagonjwa. Hatuna tiba ya ugonjwa wa Ebola, lakini tuna dawa za kusapoti. Mtu anapopata dalili tunaweza tukamuwahi tukamuokoa.
Naam.
Lakini vile vile utayari huu ambao tumeshaufanya sasa hivi ni kuweka mifumo ya watu kupimwa, especially Kagera. Juzi nilikuwa Kagera kule, nimetembelea eneo la mpakani Mtukula, na pia nimepata taarifa za maeneo ya Mrongo na sehemu zingine.
Naam.
Ni kwamba pale wanapoingia abiria kutoka upande wa Uganda kuja Tanzania, anapimwa. Kitu kikubwa tunapima joto sasa hivi na kuuliza maswali ambayo ni dalili za mtu kamtilia shaka kwamba huyu ana Ebola, lakini sio kuconfirm, utatilia shaka tu.
Naam. Naam.
Vipimo vingine vya kwenda kuconfirm vinafanyika kwenye maabara.
Naam.
Sasa nilienda kule Mtukula, tayari wanafanya, wana zaidi ya wiki sasa wanapima pale abiria wote wanaoingia. Lakini vile vile tunachokifanya sasa hivi kikubwa kabisa ni kutoa elimu, utayari wa kutoa elimu mikoa yote sasa hivi hii, hata Mwanza hapa wameshatoa elimu, wameshatoa mafunzo. Kwa hiyo na Kagera kule wanaendelea kutoa elimu. Ukienda kwenye mipaka sasa hivi kuna haya magari tembezi ambayo yanakuwa na mtu anaongea, anatoa taarifa za kinga, anatoa taarifa za ugonjwa huu, wanasambaa kule.
Naam.
Na pia kutoa mabango ambayo yanaelezea dalili na jinsi ya kujikinga. Lakini vile vile tumeshahusisha wenzetu nyinyi wanahabari.
Naam.
Kuna redio tayari zimeshaanza kutoa taarifa, wataalamu wetu wanaenda kwenye vyombo vya habari kwenda kutoa hiyo taarifa. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine ambalo tumejiandaa la elimu, lakini pia la vifaa, lakini pia kwa watumishi na kuwashirikisha wananchi na vyombo vingine vya habari.
Naam.
Jingine ambalo ningependa niliseme ni kuactivate mpango wetu wa kioperation wa kurespondi na ugonjwa wa Ebola kama atatokea mgonjwa amehisiwa au mgonjwa amekuwa confirmed, yani amethibitishwa kuwa na Ebola. Hii ni nini? Hii ni kama jeshi. Unajua na sisi tunajipanga pia kwa mwelekeo wa kitaaluma lakini kijeshi. Kwamba tukiambiwa sasa hivi kuna kesi fulani mahala fulani ndani ya saa 72 kuna commanding officer lazima afike pale aelekeze nini kifanyike, na tuko well organized.
Naam.
Dakika ya kwanza kinafanyika nini, dakika ya pili kinafanyika nini, day 1 na day 2 mpaka day 3, ili kuhakikisha ikitokea hivyo tunaweza kucontain ugonjwa hapo hapo, usiweze kuondoka kwenda mahala pengine, usisambae.
Naam. Usisambae.
Hiyo tunaita 24 hour contingency plan ya kurespond kwa haraka ili ugonjwa usije ukasambaa.
Naam. Naam. Katika maelezo yako umezungumzia swala zima la kwamba Ebola hii imegawanyika, ipo aina ya Zaire na ziko kama aina sita. Hii labda pengine mtazamaji angependa kufahamu aina ya Zaire hii ndio ambayo ipo sasa, pengine ikoje?
Aina ya Zaire mara nyingi imekuwa ikikumba nchi ya Zaire na inakuwa moja wapo inakuwa ni severe, yani inakuwa ni kali zaidi.
Inakuwa ni kali.
Inakuwa ni kali zaidi na inafuatiwa na hii ya Sudani.
Naam.
Kwa sababu ilipotokea wakati ule outbreak ya Sudani ya Kusini iliwakumba sana, kwa hiyo ikapewa hilo jina. Na hii iliyokuwa imelipuka zaidi kule Zaire mara nyingi imekuwa ikijirudia hii ya Zaire, mara chache hizi zingine. Lakini Uganda taarifa tulizonazo inaonekana sehemu kubwa ni ya Sudani ndio imeingia kule. Hii nayo ni kali, ingawa ukali wake haulingani sana na ile ya Zaire, lakini zote ni kali.
No.
Ukali wake tunaupima vipi? Ukali wa kusambaa na ukali pia wa kusababisha vifo.
Naam.
Hizi Ebola sita zina range. Uwezekano wa mtu kufariki akiambukizwa una range kutoka probability au uwezekano wa asilimia 25 mpaka 90.
Mpaka 90.
Lakini on average tunasema asilimia 50.
Naam.
Sasa inategemea umepata aina gani kati ya hii sita. Unaweza ikawa ni ile severe form, zile zingine ambazo kuna tai, kuna zingine zinakuwa kidogo haziko kali sana. Kwa mtu anaweza akapata dalili baadaye akarecover akapona.
Kwa hiyo ugonjwa pia wananchi wasiwe na hofu, sio kwamba ukiupata unakufa, hapana. Kuna probability ya kwamba mtu anaweza akatibiwa na akapona, akarecover.
Naam.
Ile inabidi uwahi.
Mtazamaji, kama unawasha TV yako, kipindi hewani ni Sisi ni Wazalendo, na hapa tuko na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi ambaye yuko hapa kwa ajili ya kukueleza wewe Mtanzania ambaye unatazama kipindi cha Sisi ni Wazalendo. Hii ni faida yako kujua namna gani serikali imejipanga kuhakikisha inapambana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao umeshuhudiwa nchini Uganda. Nadhani mwamko wa wananchi ukoje mpaka sasa kujikinga na ugonjwa huo?
Mwamko upo lakini bado sio mkubwa sana. Ili lazima tuelezane ukweli wa Tanzania. Tumetoa elimu, imeshaanza hii ndani ya wiki imeshaisha, lakini mwamko bado haujawa mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya.
Naam.
Hii lazima tuelezane ukweli. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania kwamba watoe ushirikiano kwa wataalamu wetu ambao wanatoa elimu. Kuna vipaza sauti vinaendelea katika maeneo mbalimbali, especially maeneo kama ya bandari, kuna hapa Mwanza bandarini, kuna maeneo ya airport, kuna maeneo ya vivuko ambako wengine wakuja kwa boti.
Naam.
Na huko ni maeneo ambayo ni ya kimkakati, kwa sababu watu wanaweza kuingia kupitia airport au kupitia bandari au kupitia vivuko hivi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tumeona kwamba haya ndio maeneo na maeneo ya stendi, mabasi yanapoingia. Kwa hiyo huku tunahitaji kutoa elimu ambayo ni iko specific kwa maeneo ya mikusanyiko au ya mwingiliano wa watu wengi. Kwa hiyo mwamko upo kiasi, lakini tuna kazi kubwa ya kuendelea kuelimisha wananchi. Na nitoe wito sasa hapa kwa Watanzania wengi na vyombo vingine na wadau wajitokeze. Hii kazi ni ya serikali, lakini sio ya serikali peke yake.
Naam.
Watuunge mkono katika kuzuia Ebola isije kaingia.
Naam.
Tunachohitaji sapoti kubwa ni vyombo vya kutolea taarifa kama PA system, magari ya kuzunguka. Tunahitaji kuwa na redio hizo, wamiliki wa redio watoe vipindi kwa ajili ya hivyo, wamiliki wa TV. Lakini vile vile kama nafasi hivi mahojiano kama haya, wananchi waweze kuelewa.
Naam.
Kikubwa ni mambo mawili kwa wananchi: elimu wanayohitaji ni dalili kuzijua kama nilivyozitaja.
Naam.
La pili, jinsi ya kujikinga, wafanye nini? Jinsi ya kujikinga naweza nikajaribu kuelekeza machache. Moja ni watu kujitahidi kunawa mikono kila mara, kwa sababu huyu virus kwa bahati nzuri haambukizwi kwa njia ya hewa, hauna haja ya kuvaa barakoa kwa huyu.
Naam.
Lakini huyu ukijaribu kuoshaosha kila wakati, hata kama umegusa mahala fulani, kwa sababu yeye anaambukizwa kupitia aidha majimaji au damu. Sasa majimaji unaweza ukayagusa hapa juu, kwenye siti, kwenye boti, kwenye basi. Kwa hiyo ukinawa unapunguza ule uwezekano wa kupata maambukizi.
Naam.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo turudishe ile practice yetu ya kunawa kila wakati kama tulivyofanya wakati wa Uviko 19. Tuweke kwenye sehemu zetu za maeneo ya stendi, kwenye makanisa, kwenye ofisi zetu na majumbani na maeneo ya maduka huku, ili watu wahamasike kuendelea kunawa kila wakati.
Naam.
Tutakuwa tumekata ule mnyonyoro wa maambukizi wa huyu virus.
Naam.
Lakini la pili ni kuepuka pia safari ambazo sio za lazima.
Sio za lazima.
Hatufungii mtu kwenda mahala popote na hatutegemei hivyo, ila tunawaomba wananchi wajitahidi basi wasafiri kwenda huko pale panapokuwa na ulazima. Kwa sababu kama huna ulazima, lakini mtu kama ndo riziki yake haturuhusu, lakini achukue sasa hizo tahadhari za kujikinga.
Umezungumzia kwamba ulipata fursa ya kutembelea mkoa wa Mwanza na pia ulikwenda mkoa wa Kagera. Huko ulikokwenda ni nini ambacho ulibaini?
Asante sana. Kitu nilichobaini kule, kwanza niliona utayari wa mkoa kwamba wameshajipanga. Kwa hiyo nadhani hata wao hata kabla Mheshimiwa Waziri hajatoa tamko, wao walipata taarifa kwamba Uganda kuna kesi. Wao walianza kuchukua hatua za kujilinda.
Hatua.
Kwa hiyo nimeona mkoa wa Kagera wana utayari mkubwa wa sio wa 100% lakini kwa kiasi kikubwa, especially katika maeneo ya mipaka, maeneo ya kuandaa utoaji wa elimu, maeneo ya kuhamasisha pia watu waweze kuchukua tahadhari zote ambao ni abiria wanaoingia na kutoka. Lakini vile vile mfumo wa kutrack kama ikitokea kuna mtu ambaye ni suspect au mshukiwa, wana mfumo wa hizo contact tracing, wanaweza kutrace, kufuatilia.
Kwa sababu unaweza nikakugusa wewe hapa, sasa inabidi tukutafute utakapotoka hapa. Kwa hiyo mfumo tayari wameshaanza kuweka pia.
Naam.
Wameshajiandaa pia sehemu za treatment centers kama nilivyosema za kutibu hawa wataonekana kama suspect au ambao wako confirmed na kuwatunza. Lakini vile vile vifaa vipo. Wameshakuwa na vifaa vimeshafika kule vya kuwalinda watoa huduma. Kwa hiyo mimi niliona kwa upande wa serikali imeshajipanga.
Na hii ni kujuza tu ndio serikali ya awamu ya sita chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Utayari ni uliotukuka kabisa. Umemsikia namna gani tangu tu Uganda ilipotangaza kupata maambukizi, tayari hatua zimeanza kuchukuliwa, serikali ya Tanzania ikiendelea kutimiza kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama. Na umesikia kwamba mlipuko huu tangu kuanza umeshasikika kwa mara ya 14, lakini mara zote hizo haijawahi kutokea nchini Tanzania, na hii inamaanisha kwamba watumishi, wizara husika imeendelea kupambana kuhakikisha Watanzania wanabaki kuwa salama salmini. Kikubwa zaidi, umemsikia profesa amesema kikubwa inachotakiwa ni kuziishi dalili. Ukisikia tu dalili kama ni homa kali, pengine kuhara na nyingine, basi fika kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupima ili kujua una tatizo gani. Usipuuzie. Lakini pia kuchukua tahadhari kama kunawa mikono na mambo mengine ambayo yatakuwa yanaelekezwa na wataalamu wa afya. Una wito gani kwa Watanzania, lakini pengine maelekezo, maana hapa tunazungumza na wizara, maelekezo kwa viongozi wengine?
Wito kwa Watanzania na wananchi wenzangu ni kwamba kwanza wasiwe na hofu. Magonjwa yanakuja yanapita na tunayakabili. Issue ni kuyakabili magonjwa. Hakuna haja ya kutiana hofu wala nini, ni kuyakabili.
Naam.
Kwa sababu Mungu aliufanya hivi ulimwengu. Kuna wakati magonjwa yanakuja, lakini Mungu akampa akili binadamu ya kuyakabili.
Naam.
Sisi wataalamu tumeshaanza kutoa elimu. Kwa wito wangu kwa wananchi, waipokee hii elimu ya kujikinga, ya kufahamu dalili za ugonjwa wa Ebola. Umezitaja mwenyewe: homa kali, kuharisha, mwili kuchoka sana bila sababu ya msingi, maumivu makali sana yasiyokuwa ya kawaida kwenye joints pamoja na headache. Lakini wakati mwingine unaweza pia kuona damu zinakutoka, ingawa hiyo ni dalili za mwisho.
Za mwisho.
Kwa hiyo usisubiri mpaka damu, unaweza ukaona dalili za mwanzo. Kwa hiyo swala la damu linaweza likajitokeza na ukajiona unaanza kutoka damu bila ya kuwa na sababu za. Kwa hiyo wananchi watoe ushirikiano kwenye hii elimu, wakiitwa waje wasikilize na wakabadilike. Kwa viongozi wenzangu, Mheshimiwa Waziri wangu ameshatoa taarifa, ameshawaelekeza viongozi, na hata leo kazungumzia wakati Mheshimiwa Rais alikuwa na saini mikataba na wakuu wa mikoa kwenye swala la lishe. Waziri kasisitiza mikoa yote, wilaya zote, halmashauri, hili ni swala la kitaifa, ni lazima tuzuie Ebola isije ikaingia nchini.
Naam.
Kwa hiyo kila mkoa ujipange vizuri kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri wangu, na mimi niwaombe tu wataalamu wangu sasa tutekeleze maagizo ya Mheshimiwa Waziri. Wakuu wa mikoa ndio tunawategemea sana kwenye mikoa yao, lakini wana sapoti kubwa ya waganga wakuu wa mikoa. Watawapa ushirikiano na timu zote hizo kwa ajili ya kutoa elimu na kuweka hii mifumo ya kuzuia huo ugonjwa. Kwa hilo mimi ndio ombi langu kwa wananchi wenzangu na kwa wataalamu, lakini wataalamu pia wawe tayari kwenda kutoa elimu, wawe wepesi watakapoomba kwenye mahospitali yetu, kwenye makundi mbalimbali, wajitokeze, wawe tayari, kwa sababu vitendea kazi vipo, wasiwe na hofu. Tumeshaandalia vitendea kazi vya kwenda kuwasaidia kuwakinga. Kwa hiyo hilo nalo ningependa nitoe wito sana kwa wataalamu wenzangu, wawe tayari kwenda kutoa elimu na kwenda kusaidia pale watakapohitajika katika huo msaada. Lakini pia maafisa afya. Maafisa afya tunaotegemea sana katika swala la kuweka mifumo ya kunawa mikono. Ningeomba wapite mtaa kwa mtaa, wahakikishe especially mikoa mitano niliyoitaja ya Kagera, Mara, Mwanza, Arusha na Kilimanjaro, lakini pia na Geita, waweze kuhakikisha kwamba maeneo yote yawe na sehemu za kunawia mikono.
Profesa, tukushukuru sana kwa ushirikiano kuja kuzungumza katika kipindi cha Sisi ni Wazalendo.
Asante sana. Ndiyo.
Tunakukaribisha tena kwa mara nyingine.
Asante sana, nashukuru pia kwa kunipa hii nafasi kuongea na Watanzania.
Naam.
Natumaini Watanzania watakuwa wamepata nafasi ya kuelewa hali ya nchi yao kuhusiana na swala la Ebola, lakini pia jinsi gani serikali imechukua hatua mpaka sasa hivi.
Naam. Naam.
Lakini pia mikoa yetu inaendelea na zoezi hili kuhakikisha kwamba nchi iko salama la kuwalinda wananchi wake.
Naam. Labda kuna tamko moja tu watazamaji waweze kusikia.
Ndio.
Tamko la wizara mpaka sasa. Ebola mmeona au labda kuna viashiria vyovyote ambavyo mmeviona kwamba Tanzania?
Mpaka sasa hivi bado hatujapata viashiria vyovyote au kesi yote ambayo ni confirmed ya Ebola.
Mm. Mm.
Na hata jana juzi Mheshimiwa Waziri alikuwa anatoa tamko la pili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tulitoa la kwanza na ametoa la pili juzi.
Mm.
Alielezea kwamba mpaka sasa hivi hatuna kesi yote ya kutiliwa shaka kuwa na Ebola au mgonjwa ambaye amekuwa kuwa confirmed kuwa na Ebola.
Mm. Naam.
Hiyo ndio status mpaka leo.
Naam.
Kwa hiyo nchi bado iko salama, lakini tuendelee kumwomba Mungu, lakini na sisi tukiendelea kuchukua hatua zote za kujikinga.
Mm. Tayari mikoa imeanza kuchukua hatua za kukabili ugonjwa huu endapo utaingia hapa nchini, ikiwemo mkoa wa Kagera, Mwanza, Geita, Arusha, Kilimanjaro na Musoma, na kwamba wataalamu wako maeneo ya kazi wakiendelea kuhakikisha tu kwamba usalama uliotukuka katika mikoa hiyo. Lakini sasa, mtazamaji, tumemaliza kitako hiki na Profesa Abel Makubi, nikupeleke basi twende tukatazame kwa mkoa wa Mwanza namna gani hatua zimeendelea kuchukuliwa na namna gani wanaendelea kupambana kuhakikisha ugonjwa huo usiingie hapa nchini Tanzania. Jiji la Mwanza, jiji ambalo ni kitovu cha biashara kwa ukanda wa nchi za maziwa makuu. Kwa mujibu wa makadirio ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, jiji hili linakadiriwa kuwa na wakazi milioni 6 na wakazi milioni 2 ambao wanaingia na kutoka kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara pamoja na mambo mengine. Kushamiri kwa shughuli za kibiashara katika jiji la Mwanza imekuwa ni kivutio na rafiki kwa watu kutoka mataifa jirani kuingia nchini kupitia lango la jiji hili kufanya biashara na pia kupita kuelekea mikoa mingine. Septemba 20 mwaka 2022, nchi ya Uganda ilitangaza kugubikwa na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao mpaka sasa unakabili taifa hilo. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa huo, Tanzania imetambua ujirani uliopo na hivyo kuanza kusimika mikakati ya mapambano juu ya udhibiti wa kuzuia ugonjwa wa Ebola kuingia nchini Tanzania. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa kadhaa nchini inayotajwa kuwa hatarini kutokana na kuwa jirani na nchi ya Uganda, ikiwemo mikoa mingine ya Kagera, Geita, Shinyanga, Mara, Kilimanjaro na Arusha. Ndiyo, serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeshuhudiwa kuwa na utayari wa mapambano na sasa harakati kadhaa za maandalizi ya kukabili hali yanashuhudiwa yakifanyika mkoani Mwanza kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya.
Naomba basi mwachiane nafasi jamani. Uganda ni karibu sana na hapa. Naomba tuchukue subira ili tuokoe uhai wetu. Naomba tusongamane sana. Tiketi kila mtu atapata na ataenda.
Harakati za ukaguzi maeneo mbalimbali ambayo ndio lango la kuingia ndani ya jiji hili zimefanywa na viongozi husika kwa mujibu wa maagizo ya wizara ambayo imeelekeza kuchukua hatua za udhibiti mapema, ikiwemo kuanza kuchukua vipimo kwa abiria wanaoingia jijini hapa. Uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Mwanza, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza amefanya ukaguzi hapa kushuhudia na kujiridhisha utayari wa mapambano na kutoa elimu kwa wananchi.
Kanyaga hapa, analoanisha mikono yake, anakanyaga hapa, anapata sabuni, ananawa mikono.
Ndio. Sawa sawa.
Katika uwanja huu, hatua za unawaji mikono kwa maji tiririka pamoja na kuchukua vipimo kwa abiria zimeanza kuchukuliwa mapema tu tangu mlipuko ulipotangazwa nchini Uganda.
Uganda na Mwanza sio mbali. Kwa hiyo tunapita kuwaelimisha hasa nyie wasafiri ambao mnaenda nje ya mkoa, lakini hata wanaoingia ndani ya mkoa ili kuweza kuchukua tahadhari. Kwa kuwa ugonjwa haujaingia nchini, tunachukua tahadhari ili ugonjwa usije ukaingia nchini kupitia popote, lakini leo tunaongelea mkoa wetu wa Mwanza. Tumeweka eneo letu la kunawa mikono, tukijua kwamba ugonjwa wa Ebola unasambaa kwa kugusa. Ikitokea ukagusana mikono na mtu ambaye ana vimelea vya virusi vya Ebola, unaweza ukapata maambukizi. Kwa hiyo tumeweka sehemu ya kunawia. Tunashukuru karibia wote hapa tumeona mnanawa mikono.
Sasa tukafanya hivyo, tukishamwona mtu kama ni suspect, tuna holding room iko hapa.
Tuna holding room iko hapa, ina kitanda, ina sehemu kama mtu atahitaji labda kupatiwa huduma ya kama maji hivi, anakuwa yuko hapa. Na hapa anakuwepo kwenye muda, kwa sababu tukishampata suspect, simu waga inapigwa wilayani na mkoani. Kwa hiyo wale wanaleta ambulance mara moja ya kumpokea.
Utayari wa udhibiti wa mapambano hapa sio haba. Uwepo wa vifaa vya kisasa umeondoa wasiwasi. Sehemu nyingine zilizokaguliwa na tayari zimeshuhudiwa hatua kuchukuliwa ni maeneo ya bandari katika vivuko vya Busisi, Mkombozi pamoja na Kamanga.
Za awali ni za kawaida kama ambavyo unaweza akapata mgonjwa mwingine. Naye ni mgonjwa anaweza akaumwa kichwa, atapata homa kali, atajisikia kizunguzungu.
Maeneo haya tahadhari zimeendelea kuchukuliwa ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka, lakini pia uchukuaji wa vipimo umeonekana dhahiri shahiri sanjari na utoaji elimu.
Tumefika hapa kwenye kivuko cha Kamanga upande wa Sengerema. Vivuko hivi vya Kamanga, Busisi pamoja na upande wa Mkombozi, sisi kama mkoa tumeyachukulia kama ni maeneo ambayo yanaingiza abiria kutoka, yana uwezekano wa kuingiza abiria kutoka nje ya nchi, na hivyo ni maeneo ambayo ni ya mkakati, ya kimkakati ya kuweka mipango ya kudhibiti ili tuweze kupata mwingiliano, kuingia kwa ugonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo katika hivyo vivuko vya Kamanga, Busisi pamoja na Mkombozi tumeweka wataalamu wanafanya upimaji na tathmini za awali za abiria wote wanaopita kwa kuwapima joto, kwa kuhimiza unawaji wa mikono na pamoja na matumizi ya sanitizer, ili katika hali ya kuhakikisha kwamba abiria ambao tunawapokea katika mkoa wa Mwanza wanakuwa katika hali ya usalama.
Kwa hatua hiyo ya serikali iliyoamua kuchukua kwa ajili ya kuweza kuwakinga Watanzania, mimi kwanza na binafsi kama Mtanzania na mkazi wa jiji la Mwanza nashukuru sana kwa serikali ya Mama Samia Suluhu kuweza kutathmini na kujua kabisa kwamba kuna uhakika au kuna uwajibu wa watu kupata elimu juu ya kuweza kujikinga na janga kubwa la Ebola.
Ya kukabiliana na tatizo yako vizuri, maandalizi wamejitahidi kwa sababu na wameweka maji kama vilivyokuwa corona. Nimeona kweli hata pale wanapima joto wako vizuri, wamejitahidi, japo baadhi maeneo mengine nafikiri itakuwa, lakini ingetakiwa waongeze watumishi.
Sisi tunakaa kijijini, tunaomba kama wanakuja na sisi kutusaidia kijijini, waje watusaidie na sisi tujue mambo ya Ebola ni nini.
Katika kivuko cha Kamanga wao wamekwenda mbali zaidi
Ndugu abiria, mabibi na mabwana,
kwa kutoa matangazo ya mara kwa mara ndani ya kivuko, ikiwa ni maana kufikisha ujumbe kwa wananchi kuziishi tahadhari za ugonjwa wa Ebola.
Ndugu abiria, ni kwamba ni jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Kwanza kabisa ni kuepuka kumgusa au kugusa damu, machozi, jasho, matapishi, kamasi, mkojo au kinyesi cha mtu mwenye dalili za Ebola.
Bila shaka hii imekuwa ni mojawapo ya njia sahihi za kufahamisha wananchi kuhusu ugonjwa huo na namna kujikinga. Kituo cha magonjwa ya mlipuko Buswelu wilaya Ilemela ni miongoni mwa vituo 10 vilivyotengwa mkoani hapa kwa ajili ya kukabili Ebola endapo mlipuko utatokea.
Kwa upande wa kituo kama kituo, tuna vifaa vikiwemo vifaa vya kujikinga na baadaye tutapita kuviona kwenye store, lakini pia jengo tayari liko katika maandalizi. Ikitokea kuna mlipuko wa ugonjwa huo umefika hapa kwetu, kuna vitanda vimeshaandaliwa tayari na baadhi ya vifaa muhimu ambavyo vitatumika kwa ajili ya kutoa huduma.
Mkoa wetu wa Mwanza mpaka sasa hivi umeandaa vituo 10 ambavyo ni vimeandaliwa kwa ajili ya kupokea mgonjwa wa Ebola iwapo atajitokeza. Kama nilivyosema, kuna jitihada za kinga, tumewekeza zaidi kwenye kinga, lakini vile vile na kwenye tiba iwapo litatokea kwamba mgonjwa amejitokeza. Kwa hiyo hiki ni kituo kiko katika manispaa ya Ilemela, Kimejengwa na kimeandaliwa tayari kwamba leo akitokea mgonjwa watumishi wameshaandaliwa, vifaa vipo na kituo kimeshaandaliwa kwa ajili ya kupokea mgonjwa.
Wakati timu za wataalamu zikiwa zimekaa tayari kwa mapambano mtaani, magari maalum ya matangazo pia yameshuhudiwa kutoa elimu kwa wakazi kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao umetangazwa hivi karibuni nchini Uganda.
Au maji mengine ya mwili wa mgonjwa mhusiwa wa ugonjwa wa Ebola, kugusa mtu aliyekufa na ugonjwa wa Ebola, kuchomwa na sindano au kifaa ambacho.
Bila shaka Tanzania iko tayari kupambana na ugonjwa wa Ebola endapo utaingia nchini, lakini nguvu na juhudi zilizosimikwa inamaanisha ugonjwa huu hautapenya hata kidogo. Mkoani Mwanza juhudi zimeonekana ikiwemo kudhibiti na kutoa elimu kwa wana wa Mwanza namna gani kujikinga na maambukizi endapo yataingia nchini Tanzania. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, nyuma ya kamera yuko Jamal Jafar.